RUSHAYNAH ameamua kutoa taarifa baada ya video zake na Harmonize kuweza kusambaa katika mitandao, na baadhi ya watu wakawa wanaenda mbali zaidi na kudai kwamba wawili hawa ni wapenzi, kwa sababu kama unakumbuka hata baada tu ya kuachana na Manara alionekana yuko nyumbani kwa Harmonize. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena hapa amekuwepo pana video wako pamoja na Harmonize akasema kwamba RUSHAYNAH ameamua kutoka Dubai kwa ajili ya kuja kwenye ile pool party yake. Kama unakumbuka weekend iliyopita Harmonize alikuwa na party pale nyumbani kwake akawa anaiita pool party. Kwa hiyo RUSHAYNAH pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliweza kuhudhuria na akiwa anatokea Dubai. Kwa hiyo zile video ambazo zilikuwa zikionyesha akiwa pamoja zikawa zimetrendi sana kwenye mitandao. Kwa hiyo RUSHAYNAH ameamua kuja kutoa taarifa wenye kusema kwamba wao ni wapenzi waweze kufuta hilo jambo ambalo baadhi ya watu wamecheka. Kupitia Insta story ya RUSHAYNAH aliposti picha akiwa ameshika kiua fulani hivi na kuandika taarifa: mimi RUSHAYNAH, kwa kutambua kile ambacho kinaendelea mtandaoni kwenye peji mbalimbali za udaku, ningependa kuweka sawa ili kila mtu ajue kwamba hizo video ambazo zinasambaa zikinionyesha mimi nikiwa pamoja na Rajab ilikuwa ni katika siku ya kuzindua wimbo wake Pool Party. Yote yaliyofanyika niliyoyafanya ni kwa ajili ya kushow love tu katika kazi yake. Naomba isitafsiriwe vinginevyo na kuleta habari hasi dhidi yangu. Hatuna mahusiano ya kimapenzi kama ambavyo inaripotiwa na baadhi ya peji. Sisi ni marafiki tu, asanteni. Akawa amemaliza hivyo kwamba anatoa taarifa kwa sababu kwenye mitandao watu wengi wanasema oh, Harmonize na RUSHAYNAH ni wapenzi. Mimi kuonekana kwenye party yake nilikuja tu kuja kushow love, na hizo video ni mimi na yeye ni marafiki tu, lakini hatuna mahusiano yoyote yale ya kimapenzi. Kwa hiyo kama ambavyo watu wengi wanaeneza kwamba tuna mahusiano ya kimapenzi, hapana, hilo halina ukweli. Na akaonekana pia amemunfollow Harmonize katika peji yake, watu wakabaki wanajiuliza hata kama ni marafiki, mbona sasa umeenda kumunfollow? Hii ni baada ya Hamisa na Harmonize kuonekana wako pamoja na kupostiana kama ambavyo nilikujuza katika story iliyopita kwamba wamepostiana, wanaitana BFF, wanawekeana na zile emoji za makopa kopa. Halafu Hamisa akawa amemfollow Harmonize kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa hajamfollow muda mrefu. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana hapa katikati nyuma ya pazia watu wanatamani kuvifahamu. Ni kwamba RUSHAYNAH ameamua kumunfollow Harmonize baada ya kuona yuko karibu na Hamisa, au kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Kubwa zaidi ni wewe kuendelea kukaa na YouTube channel yetu BORAMEDIA ili uweze kuyafahamu mengi. Ni kuombe tu uweze kubonyeza neno subscribe kisha ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunaweka taarifa zetu. Bye bye.